Ni takribani siku 5 tangu kutekwa kwa Mtanzania ambaye ni frateri wa shirika la wamishonari wa Afrika White Fathers, mzaliwa wa parokia ya Kabanga, jimbo la Kigoma, Melkiori Mahinini mwenye umri wa miaka 27 aliyetekwa nyara na watu wasiojulikana nchini Nigeria. Askofu Joseph Roman Mlola wa jimbo Katoliki la Kigoma kazungumza namna walivyopokea taarifa kama kanisa na wametoa mtazamo wao toka iliporipotiwa kutekwa kwa viongozi wao hadi sasa. Anasema kinachoendelea ni kuwaombea waliotekwa na maombi hayo wanafanya waumini wote pamoja na viongozi wa dini. Anasema maombi ya watu wote ni moja ya silaha ambayo inaweza kufanya kuachiwa bila ya masharti ya watekaji walivyotaka. Watekaji wanataka naira 100 milioni sawa na shilingi milioni 325.1 ili kuachiwa huru watu wote wawili. Alisema wamepiga hesabu na kuona kwamba kila mmoja anatakiwa kulipiwa karibu dola 70,000 za Marekani sawa na zaidi ya shilingi milioni 170 za Kitanzania.
Tarehe ya 3, hasa usiku wa kuamkia tarehe ya 3, kulitokea tukio ambalo limehusu jamii yetu kama Wanakigoma, na hasa tukio ambalo ni la kusikitisha ambapo mapadre katika nyumba yao wanayoishi huko parokia moja huko Nigeria, na hawa ni wamisionari wa Afrika au wanaitwa pia ni White Fathers, walipovamiwa na watu wasiojulikana, na tumepata taarifa kwamba waliiba wakachukua vitu, lakini baadaye pia wakaondoka na huyo padre anaitwa Paul Sanogo, ni kutoka nchini Mali, sio Burkina Faso kama ilivyokuwa imewekwa, pamoja na mseminari anayeitwa Dominic Melchior Mahinini ambaye ni mzaliwa wa hapa jimboni kwetu kutoka parokia ya Kabanga. Na huyu alikuwa amepelekwa huko kwa ajili ya utume baada ya kumaliza masomo yake ya falsafa na baada ya malezi mengine, basi utaratibu wanakwenda pia kupata uzoefu mbalimbali kutokana na maeneo mbalimbali, na wao wakiwa ni wamisionari basi wanapelekwa sehemu yoyote ambapo kuna hao mapadre wa shirika lao. Na hivyo tarehe hiyo usiku wa kuamkia tarehe 3 ndipo walitekwa na wakatokomea nao kusikojulikana, na hatujasikia kupatikana kwao mpaka wakati huu. Lakini kama mlivyoona na kusikia kwenye vyombo vya habari na hata taarifa ambazo zimetolewa na balozi wa Tanzania kule nchini Nigeria, alipokuwa ameulizwa na waandishi wa habari alijibu kwamba kuna hayo yaliyokuwa yametoka kwa hao kupitia kwa watu wanaowafahamu wao, wakidai malipo ili waweze kumwachia au kuwaachia hawa ndugu zetu, huyo padre na mseminari wetu. Ndio tukio ambalo limetokea, na mpaka sasa hivi tunaendelea kusubiri, tukiendelea kusali, tukimtegemea Mwenyezi Mungu ili kwa huruma yake na mpango wake basi waweze kuachiwa huru na waweze kuwa katika hali ya usalama. Mimi nimesikia na kama ilivyoandikwa kwenye vyombo, na ilisemekana wanahitaji takriban kwa kila mmoja alipiwe 70,000 dola za Kimarekani. Ni pesa nyingi na ni pesa ambazo sio rahisi kufikiri kwamba utazipata. Lakini vile vile ni jambo ambalo ni vizuri kuliangalia kwa umakini. Tabia hiyo ya watu kutekwa na kuanza kudai kitu fulani, fedha, ili waweze kuwaachia hao watu, ni jambo ambalo sio jema sana vile vile, kwa sababu zingekuwepo hizo fedha ukasema basi tulipe tuwapelekee, alafu kesho na kesho kutwa inakuwaje? Hivi hapo itakuwa ndio mwisho au itakuwa ndio namna yao ya kujitafutia fedha na kipato, na wataendelea kuteka wengine zaidi kwa ajili ya kwamba wanasema tutapata fedha. Kumbe ni jambo ambalo kwa kweli linasikitisha na haliachi picha nzuri sana katika maana kwamba wanapodai tu kiasi fulani Basi watu waseme peleka. Lazima tuangalie kama kuna njia zingine mbadala ambazo zinaweza kutatua tatizo hili na basi wakaweza kupatikana. Tunatambua umuhimu wa maisha ya hawa ndugu zetu na hatari zilizopo, lakini vile vile lazima kuliendea kwa makini na kuangalia kesho na kesho kutwa hali hii inaweza ikaendelea namna gani, na hasa itakapokuwa inaonekana kwamba ni tabia yao na kwamba basi wakidai hiki watapewa, kwa hivyo itakuwa ni kitu cha kawaida, ni kitu cha kudumu. Nafikiri taifa linalohusika na wadau wote wanaohusika na amani wangetusaidia sana kuliona hili na namna ya kuweza kulitatua kwa usalama zaidi na kwa namna ambayo halitakuwa ni ku encourage, ni kuwafanya waendelee na matukio kama hayo.
Kanisa mnalichukulia kama shambulio dhidi ya viongozi wa dini au mnaliona kama ni uhalifu wa kawaida tu?
Kwa ukanda ule na kwa nchi ile kuna mengi ambayo yameshajitokeza na hili sio tukio la kwanza. Tunakumbuka mwaka huu mwanzoni au mwaka jana mwishoni, sikumbuki vizuri, kuna hata misionari mwingine alitekwa pia huko maeneo ya nchi ya Mali, na bahati mbaya mpaka leo hii hatujasikia kupatikana kwake, akiwa hai au akiwa amekufa. Limebaki hivyo na wanaendelea kutafuta, lakini hakuna taarifa za kupatikana kwake. Na hivi ni matukio ambayo yapo na ni matukio ambayo yanaelekea sana, basi yanaweza kuwa ni ya uhalifu, lakini pia yanaweza kuwa na sura nyingine vile vile katika maeneo yale ambapo tunasikia hasa mauvamizi mengi mengi hata makanisani na ambao wameshalipuliwa huku, wamepigwa, wameuawa. Kwa hivyo kuna ukanda ambao kuna hawa wenye itikadi kali na wenye kufanya mambo ambayo hayatuachi salama sana.
Kuna taarifa zote kiofisi mmepokea kuhusu tahadhari hasa maeneo yote pengine ulimwenguni, duniani ambapo?
Hapana, hatuna taarifa zozote za tahadhari na hatuna wasiwasi kwamba hayo yapo, ingawaje kila wakati basi raia yoyote lazima aishi kwa kujiweka salama na kuangalia kwamba yupo katika hali ambayo haiwezi kuhatarisha maisha na yeye pia hahatarishi maisha ya wengine. Lakini kwa matukio yanayotokea kule Afrika ya Magharibi huko yanaleta picha ambayo sio njema sana kwa raia, na tumesikia hata wanafunzi wa mashule mengine, mnakumbuka miaka iliyopita walishatekwa wanafunzi shule ya wasichana, wakatekwa wanafunzi wengi sana, lakini baadaye waliachiwa wachache, wengine hawakupatikana. Kwa hivyo kuna vitu hivyo ambavyo havileti picha nzuri sana na usalama katika nchi hizi.
Pengine kuna ibada maalum ambazo mmezitenga kwa ajili ya kuwaombea?
Ndiyo, kwa tangu tarehe 4 ambapo nilitoa taarifa rasmi na kualika wanajimbo wote wa Kigoma, mapadre, watawa, waumini na watu wote wenye mapenzi mema mahali popote tusali kwa namna mbalimbali, na tuna mpango vile vile sehemu nyingine sala ambayo inakuwa maalum kwa ajili ya kuwaombea hawa. Lakini tangu siku hiyo na nimepokea pia messages nyingi na watu wanasali na watu wameungana kwa pamoja, na tunaona angalau kuna kamwanga fulani. Ndio maana unasikia hata kwamba jamani, hawa watu wako hai, tunahitaji hiki. Tunamshukuru Mungu wako salama, wako hai, lakini usalama wao sana sana hatujui ukoje, na hatujui sasa hili ambalo wanalidai na halijafanikiwa kupatikana na kutolewa litawaacha hao walioteka au watekaji na uvumilivu wa kuwaacha salama mpaka wakati gani. Lakini sala yetu ni kuomba na kuwaomba sana serikali pia, na hasa kupitia ubalozi wetu kule nchini Nigeria, kuangalia namna yoyote ambayo inawezekana kuweza kuwaweka hawa ndugu zetu wawe huru na waendelee na majukumu yao kwa usalama. No, fedha hizo ni wazi kwamba hazipo, ni lazima kuzitafuta. Dola 70,000 mara mbili ni 140, unazungumzia milioni nyingi sana.
Na sio kwamba kanisa au mahali fedha zipo hapo zinasubiria kitu kama hicho. Ni tukio ambalo limekuja la ghafla, la kihalifu, na hizo fedha pia hazipo. Lakini vile vile kuna taratibu pia, na hasa katika nchi husika na serikali husika, na hata huyo ambaye anadai kwa mfano tupatie kiasi fulani, kwanza una uhakika gani kwamba ni kweli zitamfikia na kweli kwamba akizipata atawaachia? Kwa hiyo kuna maswali mengi, na hata huo ujumbe hao watu wameutoaje kwa hao ambao wamesema wamepata taarifa hizo? Kwa hivyo kunakuwa na hofu nyingi pia. Kwa inawezekana hata mwingine akaingia humo ndani akasema tukipata kiasi hiki tutawaachia. Je, unawafahamu hao watu? Na hata hiyo communication ambayo imetoka, bila shaka hata serikali ingeweza kutrace ya huko kwamba message hii labda imewafikia hawa kupitia namba hii au wako mahali fulani. Lakini inaleta maswali na wasiwasi mwingi kwamba inawezekana ikawa pia hata ni kundi lingine au ni watu wengine wanadai fedha hizo na ambao pengine hata hawajui hawa watu wako wapi. Kwa hivyo ni kitu ambacho kiko kidogo na utatanishi mwingi.